Waziri, katika mwaka wa fedha huu tulioanza wa 18/19 halmashauri imetenga shilingi milioni 243,836,610 ili kwa ajili ya kutoa 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 1% 2% kwa kundi maalum. Kwa hiyo kwa kiasi hicho katika mwaka huu milioni 97,534 ya fedha hizo zitakuwa ni kwa ajili ya wanawake na wa vijana watapata kiasi hicho hicho na 2% milioni 30 zitaenda kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna changamoto kwanza, fedha za mfuko kutokuwa na uendelevu, lakini pili, swala la fedha za usimamizi, kwa sababu ile hela inavyotengwa inakuwa ina swala la usimamizi. Kwa hiyo lazima tutafute fedha kutoka vyanzo vya ndani katika kuhakikisha kwamba hizo fedha zinasimamiwa vizuri. Lakini utatuzi wa changamoto hizo tumejipanga kama halmashauri kuhakikisha kwamba katika mapato ya ndani tunatenga fedha hizo za usimamizi ili basi tuweze kusimamia hivi vikundi na kuendelea kuvipa elimu waweze kurejesha vizuri, lakini kuweza kujiinua kiuchumi. Wilaya ya Mvomero kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumeendelea na uanzishaji wa vikundi vya kijamii na kiuchumi vya wanawake, na hadi sasa halmashauri imeweza kuhamasisha na jumla ya vikundi 92 vya wanawake na ambavyo vina wanachama 1380 ambavyo ni miongoni mwa vikundi 1034 vilivyosajiliwa katika kata zetu zote 30. Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri ilikuwa ikitekeleza agizo za serikali la kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake na vijana, jambo ambalo limeongeza mchango wa wanawake na vijana katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Mheshimiwa Naibu Waziri, utoaji wa mikopo kwa wanawake kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake unakwenda sambamba na malengo ya serikali ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini na kuangalia azma ya serikali katika kupelekea uchumi wa viwanda ambapo wananchi wataweza kujiajiri na kuajiri wengine na hivyo kupelekea ongezeko la pato kwa kaya. Mheshimiwa Naibu Waziri, aidha kwa mwaka 2017/18 halmashauri imeweza kutenga 10% kwa ajili ya mfuko wa wanawake na vijana, na katika bajeti hiyo shilingi milioni 272,771,560, na mfuko wa wanawake walitengewa jumla shilingi milioni 136,385,780 sawa na 5%, na vijana kiasi hicho hicho sawa na 5%. Katika mwaka huu wa fedha shilingi milioni 84 kilitolewa kama mkopo kwa vikundi vya wanawake 44 vyenye idadi ya wanufaika 757 na vijana walipata milioni 57,450 kwa vikundi vya vijana 15 vyenye wanufaika 184, na hivyo kufanya kiasi cha jumla mikopo iliyotolewa ni shilingi milioni 141,450,000 zilizotolewa katika vikundi hivyo.
Agiza serikali kila halmashauri itenge 10% ya mapato yake ya ndani kwenda katika vikundi vya vijana, kina mama, na sasa hivi tumeongeza na walemavu katika mlolongo huo. Na serikali imetoa maelekezo kwamba vikundi hivi vipewe mikopo hii kuanzia Julai mwaka huu bila riba. Nimesikiliza taarifa kwa makini, naona bado tuna changamoto kidogo. Kwanza, tuko nyuma sana ya yale malengo ambayo tumekusudia kwa maana ya mikopo. Kiasi cha bajeti na kiasi ambacho tumekitoa bado nakiona ni kidogo, hakilingani. Hilo la kwanza. Lakini pili, vile vikundi ambavyo vimepata fedha hizi, naona tuna changamoto sana ya urejeshaji. Kwa hiyo niwaombe sana ambao wamekopa, tumekopa kwa malengo, turejeshe ili na wenzetu wengine waweze kupata. Kwa hili nilitaka niseme ili kwa sababu nimelibaini katika hotuba hii ambayo imesomwa hapa. Serikali kupitia makamu wa rais alitoa maelekezo kuanzisha majukwaa ya wanawake. Sijalisikia hili kwenye hotuba yetu, lakini kama hatujafanya naomba niwakumbushe, imesha lipo. Inatakiwa yawepo mpaka katika ngazi ya kata. Kwa hiyo hilo utekelezaji kama mmeshafanyika jambo jema, kama mjafanya basi niwakumbushe kuna wajibu huo wa kuandaa mabaraza hayo. Lakini jingine kubwa ambalo nimeliona katika kaziara kangu kafupi ka kutembelea vikundi, kina mama jasiriamali wanajitahidi kutimiza wajibu wetu wao.
Bado sisi kama serikali hatujawapa ushirikiano wa kutosha. Serikali hatujawapa ushirikiano wa kutosha. Na ndio maana wakati napita pale nikawa nawauliza nani kutoka hapa katika halmashauri walikuwa wanawatambua. Sasa kuna baadhi ya vikundi havijafikiwa kabisa. Afisa maendeleo ya jamii, wewe ndio afisa maendeleo ya jamii. Hawajawahi kuona. Wengine ndio wanakuona leo. Si ndio? Ndio, si ndio nimeuliza pale. Wengine ndio wanakuona leo na wameniambia hivyo. Kwa hiyo maana yake kwamba sisi hatuendi huko kwenye sites. Tujitahidi sana tuende sites. Tusiwaachie kwenye kata kwa sababu nyinyi mna wajibu wa kwenda kuwasimamia wale kule. Lakini nimetembea na meneja wangu wa SIDO, uko wapi? Nashukuru. Lakini nimeambiwa mtendaji wako umeokoka kwa sababu kuna mmoja unamfahamu anaitwa Grace, si ndio? Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasikiza kwa makini sana. Niombe na nitoe maelekezo. TFDA, SIDO na TBS mfanye utaratibu wa kuitisha wakina mama hawa na kuwapa elimu. Wanazalisha bidhaa zao nzuri sana, lakini kuna mahali wanafika wanakwama. Wanakwama katika jinsi gani ya kupata teknolojia za kisasa za uzalishaji wa bidhaa zao. Wanakwama katika utaratibu mzuri wa kupata vifungashio vizuri. Wanakwama kupata lebo nzuri ya kuweza kuvutia bidhaa zao. Wanakwama vile vile kupata maeneo ya kuzalisha bidhaa zao, na wanakwama katika masuala ya masoko. Hiyo ni product, kwa sababu mkikaa pale, na mimi siku zote napenda kwa challenge ofisi ya mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, mkiwa na product kama zile zina nembo pale imeandikwa Mvomero, zi display kwenye ofisi zenu, si ndio? Inaonekana kwamba na nyinyi tayari mnakuwa na mchango mkubwa, na mwenyekiti wa halmashauri ziwekeni pale. Mtu akikwambia kwamba na sisi tumechangia, kuna product 5 zinatoka, lakini sasa yale mafuta kwa jinsi wanavyoyauza kina mama zangu hayaonekani, hayana brand yoyote, haiwatambulishi wao na wala haitambulishi Mvomero ambapo mafuta yanatoka. Hatutendeani haki wote sisi, hatutendi haki na wala hatuwatendei haki, kwa sababu mafuta yale yakiingia sokoni yanapotea.
Wizara imepanga utaratibu wa kuwa na kikundi mlezi na kikundi ambacho kitalelewa. Kikundi ambacho mlezi ni kile kikundi ambacho kipo kimefanya vizuri sana na shughuli zao zinaonekana vizuri, na kikundi kile ambacho kitalelewa ni kile kikundi ambacho shughuli zao bado ni changa. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Naibu Waziri kupitia kwenye hivyo vikundi, tumeona kwamba kuna kikundi ambacho ni Furaha, kinaitwa kikundi cha Furaha. Kikundi hiki cha Furaha ndio kitakachokuwa kikundi mlezi, na kikundi cha Tuinuane ndio kitakuwa kikundi cha mlelewa, kitalelewa na kikundi cha Furaha. Kikundi cha Furaha kilishapata mkopo kutoka WDF wa milioni 2 na kikaweza kuendesha shughuli zake, shughuli ambazo kikundi cha Furaha kimeendesha kama tulivyoona pale, wana sabuni, wametengeneza sabuni, wametengeneza unga wa lishe uliotokana na viazi lishe pamoja na soya ya mahindi pamoja na ulezi. Na kwa utaratibu huo wameweza kutengeneza products zao nzuri ambazo zimeonekana pale. Kwa hiyo hichi kikundi kitakuwa ndio kikundi mlezi kwa sababu kimeonekana kimefanya vizuri zaidi, kwa maana wana bidhaa ambazo ni bora zaidi. Kwenye hiki kikundi cha mlelewa ni kile kikundi ambacho kitakuwa kinalelewa sasa na kikundi mlezi ambacho ni kikundi cha Furaha. Kwa hiyo kikundi Tuinuane kitalelewa na kikundi Furaha. Kwa hiyo katika vikundi hivi sasa, baada ya muda, wizara itakuwa inapita kuja kuangalia kinaendeleaje baada ya kupata huo mtaji.